Tuko hapa Tanga kwa ajili ya vikao vya baraza, kikao cha tano cha baraza la nne la wafanyakazi ambayo inafanyika leo na kesho. Lengo kubwa ni kujadili mambo mbalimbali ya kuboresha huduma katika taasisi yetu ili huduma ziboreke, tutoe huduma bora kwa Watanzania na hata kwa mataifa mengine majirani zetu wanaotuzunguka. Kupitia vikao hivi tunajadili changamoto, tunakuja na mbinu za kutatua, kwa sababu ndio lengo la serikali. Sasa hivi tuko kwenye serikali ya awamu ya sita na tumemshikia Mheshimiwa Rais akisema kwamba mojawapo ya vipaumbele ni kuboresha huduma kwa Tanzania ikiwemo huduma za afya. Kwa hiyo ndicho kilichotuleta hapa Tanga.
Chama kinafanya vizuri na wafanyakazi wanafanya vizuri. Kwa chama kimeweza kuwaunganisha wafanyakazi karibuni robo tatu. Sasa hivi wamekuwa ni wanachama wa chama. Na kwa upande wa kama unavyosema kwamba ni wafanyakazi wengi wako busy na masuala ya operation, masuala mengine, lakini bado tunapata muda wa kukutana nao mara kwa mara. Tunapokuwa na mikutano yetu mara mbili kwa mwaka, ndio hapo tunapokutana na kuwaeleza, kuwaelimisha haki zao na maslahi yao yanaweza kupatikana vipi. Kwa sababu swala kubwa la wafanyakazi linalowasumbua ni kupata maslahi. Hata kama utamfanyisha kazi masaa mangapi, lakini kama hakupata maslahi itakuwa ni shida. Kwa hiyo kupitia chama cha wafanyakazi ndicho kinachoboresha maslahi. Kwa hiyo kinawavutia hata wao kujiunga na chama, kwa sababu unapokuwa nje ya chama inakuwa ni rahisi, sio rahisi kupata haki yako, kwa sababu unakuwa kama mtoto yatima, kwa sababu chama kinakuwa kinashughulikia wale ambao ni wanachama. Kwa hiyo kwa swala hilo tunawapata wa madaktari wengi na manesi wengi na wafanyakazi wengi ambao wanaoshughulikia masuala, wanakwenda kupata haki zao kupitia chama. Kama hapa tumekuja kwenye baraza. Baraza lipo ambalo ndio limeleta manunguniko na mawazo nini wapatiwe wanapofanya kazi zao, kwa sababu kazi zinazofanya za operation ni ngumu sana. Kwa hiyo mtu anapokuja sasa anafanya operation masaa mengi, lakini kwa mshahara ule ule au kwa lini, inakuwa ni ngumu sana kwake kuweza kuendelea na ile kazi. Kwa hiyo kwa mfano hapa tumeleta maboresho, kitu kinaitwa mkataba wa hali bora kwa wafanyakazi. Huo mkataba wa hali bora unakwenda kuboresha maslahi zaidi kwa wafanyakazi. Kwa hiyo anaenda kupata kitu kinachosababisha kwamba apende kazi yake. Kwa mfano kama MOI sasa hivi wameweza kuwekeza mitambo mingi sana. Mitambo ile wafanyakazi hao ndio wanaweza kuihandle. Lakini kama hutaweza kumlipa vizuri au kummotivate huyo mfanyakazi, ni ngumu kwake kufanya kazi ngumu kama ile. Kwa hiyo kwa mabaraza kama hayo yameweza kuweka misingi hiyo ambayo tumekubaliana, ambayo itaweza kuwezesha kwamba wafanyakazi waweze kufanya kazi vizuri zaidi.
Lengo kuu la mabaraza ya wafanyakazi ni kuwapa nafasi wafanyakazi kutoa changamoto zao na management ama taasisi kuweza kutoa ufumbuzi wa hizo changamoto ambazo zinatolewa na wafanyakazi. Mkataba wa hali bora kwa wafanyakazi ni mapendekezo ambayo wa viongozi wa TUGHE pamoja na management wanakaa kushauriana kwa ajili ya kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Kwa baraza hili, kwa sababu mkataba wa hali bora ni kama tayari umeshaanzishwa mchakato, kinachoangaliwa hapo ni kuangalia management kwamba yale matakwa ambayo wafanyakazi wanayataka wanaweza wakayatekeleza kwa kiasi gani ili wafanyakazi waweze kupata ufumbuzi wa shida zao.
Matarajio yangu kwa mkutano huu wa mwaka huu ni kupata kuweka maazimio mazuri kabisa ambayo yatatufanya sisi tuweze kusonga mbele kama taasisi. Taasisi yetu imekuwa inatoa huduma nzuri kabisa za afya katika fani ya tiba ya mifupa, ubongo na mishipa ya fahamu. Lakini tunataka tufike mbali zaidi kiasi cha kwenda nje ya nchi yetu na hata baadaye kuleta huduma ambayo inaweza ikavutia watu kutoka nje ya nchi kuja kutibiwa hapa MOI. Kwa hiyo nategemea baraza hili lituwekee maazimio mazuri ya kutekeleza hilo. Kwa sehemu kubwa tiba ile ya mifupa, ubongo na mishipa ya fahamu ambayo ndio jukumu letu kubwa, tumeshaifika kwa kiasi kikubwa, kiasi ambacho wagonjwa ambao wanakwenda nje kwa ajili ya kutibiwa kwa magonjwa haya imeshafikia ni chini ya 5%. Kwa hiyo 95% tunatoa tiba ambazo za kimataifa ambazo zinatosheleza kabisa. Tunataka tujiongeze zaidi, tuwe taasisi bora sio Afrika Mashariki tu, lakini ifikapo mwaka 28 tuwe hata ni taasisi bora katika fani hizi barani Afrika. Kuna uwekezaji mkubwa umewekwa ili tuweze kutumia ule uwekezaji ambao umewekwa to the maximum, mpaka maximum kabisa, na kuhakikisha kabisa hata hiyo percentage iliyobakia hawatakwenda nje kwa ajili ya tiba. Lakini tunategemea vile vile hali za wafanyakazi wa MOI ziboreshwe, kuanzia madaktari, wauguzi na wale watu wengine wote ambao wanasaidia kutoa huduma hiyo Waweze kuwa na wameridhika na kile ambacho wanafanya pale, wao wameridhika mioyoni na kazi zao na wafanye kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Tusaidie nchi hii katika kujenga uchumi wa viwanda na uende wa juu kati, ulikuwa wa juu chini, uende wa juu kati au juu zaidi, ili watu wetu wao na afya waweze kulijenga taifa hili. Haya ndio mategemeo yangu kama mjumbe wa baraza la wafanyakazi wa taasisi ya mifupa, ubongo na mishipa ya fahamu MOI.
Kama mfanyakazi hajafurahi, of course hawezi kufanya kazi vizuri. Lakini akifurahi hata kwa maneno tu, sio lazima umpe pesa, lakini ukimtreat vizuri au nisemeje, ukimfanyia vitu vizuri ambavyo vinamfanya aone kwamba mbele kuna mwanga, anafurahi na anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo mimi natarajia kwamba baada ya baraza tukirudi kule tulipotoka, tutakwenda kuwaeleza wafanyakazi wenzetu nini tumejadili, nini matarajio yetu, nini watapata. Nina imani watafurahi, kwa sababu hata mimi mwenyewe ni mfanyakazi. Kwa hiyo kinachozungumzwa hakimhusu yule tu, hata na mimi kinanihusu.